Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe namna nne ambapo watu wanaweza wahusiana na Roho Mtakatifu. Namna nne za kuhusiana na Roho Mtakatifu. Maisha bila kuwa na uhusiano wa Roho Mtakatifu ni kama safari ya kipofu huku amefumba macho. Watu wengi tunahitaji tumuone Bwana, lakini msaada pekee ambao tulitumiwa na Bwana wetu Yesu Kristo hatuutambui. Tumefikia ile level kwenye maisha yetu tunamuona Roho Mtakatifu kama si kitu cha msingi linapokuja swala la imani. Lakini Yesu pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi tukamuona, hatuwezi tukampata, na hawezi akafanya maajabu, ishara na miujiza kwenye maisha yetu. Leo nataka nikufundishe namna nne za kuweza kuhusiana na Roho Mtakatifu ili uweze kuishi maisha ya imani lakini yenye matokeo. Kwa hiyo ni mbaya sana unaishi kama Mkristo lakini hauna Roho Mtakatifu wa kukusaidia ili kuendelea kuishi kwenye maisha ya Kikristo na kupata matokeo. Tunaabudu, tunaomba, tunamtafuta Mungu, si kwamba ni system tu ipo, bali tunahitaji tumuone atumike kwenye maisha yetu na badili historia ya maisha yetu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Mtume Paulo aliwauliza Wakristo, hivi mnamjua Roho Mtakatifu? Wanasema hawamjui na hawajawahi kumsikia. Ukisoma Matendo ya Mitume 19:2 anakuambia hatukujua hata kuwa kuna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hii inatufundisha nini? Kwamba Wakristo wengi tunahitaji tumjue Yesu, tunahitaji tumjue Mungu, lakini hatujui kama kuna uwepo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana maisha yetu hayabadiliki na hatupati msaada wa kuelekezwa zaidi, kuombewa zaidi na kupata ile connection na Mungu aliyetuumba na kutuweka hapa duniani. Kutumia hizi njia nne za kutengeneza uhusiano wako karibu na Roho Mtakatifu ili uanze kuona matokeo ya Ukristo wako. Kitu cha kwanza kabisa, tafuta kuzoeana na Roho Mtakatifu. Tafuta kuzoeana na Roho Mtakatifu. Kama ulivyomzoea Yesu Kristo, kama unavyompenda Yesu na unajua Yesu yupo, alikuja duniani kwa ajili ya kutukomboa, alitoka mbinguni na yeye ni neno. Kwa hiyo system hiyo hiyo na Roho Mtakatifu pia anahitaji umjue, na Mungu wetu anahitaji tumjue, na Yesu mwenyewe anahitaji tumjue. Kwa kumjua kwako ina maana ni kufungulia milango yake kwenye maisha yako. Kumbuka baraka, mafanikio, kustawi, vipawa vya Roho Mtakatifu hauwezi ukavipata kama hauna Roho Mtakatifu. Kuna mambo kwenye maisha au Uarabu kwenye maisha au na vitendo visivyofaa vitaweza kukusumbua kama hauna nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndo ana uwezo mkubwa wa kufanya uweze kuzuia vitendo vibaya kwenye maisha yako. Labda umezoea kuangalia pornography, labda umezoea kulewa, umezoea uzinzi, umezoea vitu ambavyo havifai. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu anakusaidia kuvikwepa hivyo na kuvishinda. Lakini kitu cha pili, lazima uwe tayari kukubali ushirika wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Ukubali ushirika wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Kumbuka Roho Mtakatifu ni mshirika namba moja wa maisha ya Kristo, na ndo huyo pekee ataweza kutushuhudia kazi za Yesu Kristo. Sababu huwezi ukajua sasa hivi Yesu Kristo anachokifanya mbinguni sisi kama hatuna Roho Mtakatifu. Ndio maana Wakristo wengi tunaomba hatufanikiwi, tunaumia, tunateseka kwa sababu hakuna taarifa yoyote tunaweza tuipate kwa Mungu. Ndio maana tuko tayari muda mwingine kupelekwa pelekwa tu au kuingia kwenye imani zisizofaa au kujikuta tunaendekeza vitu visivyofaa kwa sababu ile nguvu ya Roho Mtakatifu na ushirika wa Roho Mtakatifu ndani yetu hatuna. Lakini kitu cha nne, lazima tutengeneze urafiki na Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Yohana 15:14, Yesu anasema kwamba wale wanaofanya kile anachosema ni marafiki zake. Kwa lazima tujifunze, ili tutengeneze urafiki na Yesu lazima tuwe na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndo anayeshuhudia kila kitu. Na ili uweze kumjua na kujua njia sahihi za kuweza kumpata Roho Mtakatifu, soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza kuanzia sura ya 7, amini sura ya 12. Utaangalia kuanzia mstari wa 7, angalia Sura ya 13 na 14, na namna pekee na namna sahihi ya kuweza kumpokea Roho Mtakatifu ambayo nimesema ni upendo. Kwa upendo una tiketi namba moja ya kukufanya umpokee, umpate na uende kwenye uwezo na ukuu wa Roho Mtakatifu. Lakini kitu cha nne na cha mwisho ambacho kitakusaidia, lazima tuwe tayari kumjua vizuri Roho Mtakatifu, kumwelewa Roho Mtakatifu, kuondoa ukungu wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Watu wengi tunamjua Mungu Baba vizuri tu, tunamjua Yesu alikuja kufanya nini, yuko yukoje, lakini wengi hatuna taarifa za kutosha kuhusu Roho Mtakatifu. Unachotakiwa kufanya dakika hii ni kujua kwa undani Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndo anayewakilisha Yesu, anayemwakilisha Mungu wetu. Kwa pasipo Roho Mtakatifu hapa duniani sisi hatuwezi jambo lolote, kwa sababu Roho Mtakatifu ni kiwakilishi namba moja cha Yesu mwenyewe. Kumbuka Mungu ni mmoja, lakini amegawanyika kwa namna tofauti tofauti. Alipokuwa mbinguni au akiwa mbinguni anaitwa Mungu Baba. Alipotuma ukombozi wa dhambi zetu alikuja kama mwana ambaye alimtuma Yesu Kristo, alikuja kwenye mwili. Lakini alipoondoka tena akarudi kwenye kiti chake cha enzi, akatuachia Roho ambaye anatupa taarifa zote kutoka kwenye kiti cha enzi au kutoka kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa haya yote yanalenga kufanya nini? Yanalenga kutujulisha kwamba badala ya kupambana kusema oh my God, nitafanyaje, nitaponaje, nitafanikiwaje, nitakuwaje mtu mkuu, msaada wangu namba moja ni nani? Lazima ujue msaada ni Roho Mtakatifu. Watu wengi tunaona msaada mkubwa ni watumishi, msaada mkubwa ni wanadamu, msaada mkubwa ni watu wa duniani. Lakini kumbe tungejua tunachohitaji tukamtanguliza Roho Mtakatifu na tukawa tayari kumweka karibu na kumwambia kila kinachoendelea kwenye maisha yetu na kumwomba msaada, ndugu yangu, tutafanikiwa kirahisi na kuwa watu wakuu, na Roho Mtakatifu atatufundisha na kutufahamisha mambo mengi kuhusu ufalme wa mbinguni. Hii nakupa ili ujue umuhimu na nguvu iliyo katika imani ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu, kwamba alikuja kutufundisha, kutukumbusha, kutuongoza, kutuelekeza na kutufanya vitu viumbe vipya, lakini kutusaidia kutuombea sisi watakatifu. Baada ya hapo, mimi nakushukuru na muomba Mungu akupe neema, akupe nguvu, akupe uwezo, akupe hekima na ufahamu na uelewa na busara na hekima ya kuweza kumpenda Roho Mtakatifu, kumjua Roho Mtakatifu, kumweka kwenye maisha yako ili historia ya maisha yako ibadilike. Lakini pia nataka nikukumbushe mtu wa Mungu na unisikiliza kwamba tuna kitu cha msingi ambacho nataka nikushare. Usiache kutuma maombi yako 12, tunayaombea na watu wengi wamepata majawabu. Na wewe tukiwa tunayaombea maombi yako, basi na Mungu atakujibu kirahisi. Lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri juu ya imani, juu ya mahusiano, lakini pia ushauri juu ya maisha ya mafanikio. Unahitaji kufanikiwa, unahitaji mahusiano vizuri kwenye maisha yako, unahitaji ukue kiimani na umuone Bwana akitenda jambo kwenye maisha. Usiache kufuatilia madhabahu haya, lakini pia usiache kututafuta kwa njia ya simu, kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya SMS, tutakusaidia. Lakini mwisho wa mwisho kabisa, nataka nikukumbushe tuna vitabu zaidi ya 15 sasa vipo sokoni na tuna mategemeo ya kuandika vitabu zaidi ya 1000. Kwa hiyo bila shaka Mungu atakusaidia. Na vitabu vilivyopo ni juu ya imani, vipo juu ya mafanikio, lakini pia vipo juu ya mahusiano. Chochote kile utakachokihitaji Mungu atakusaidia, na lazima ufanikiwe na kuwa nyota hapa duniani. We love you so much. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.